Nataka nitoe ahadi kwamba tutaendelea kuwatunza viongozi wote ambao watakuwa wanastaafu katika utumishi wa kisiasa ngazi za kitaifa kama sheria zitakavyoelekeza. Lakini nimesikiliza vizuri hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Utumishi na Utawala Bora, nako ameonyesha kuna haja ya kuifanyia mapitio sheria yetu hii na iendane na wakati unavyokwenda. Nami niahidi kwamba tutafanya hivyo. Tutaifanyia mapitio na tuone sasa jinsi tunavyowatunza viongozi wetu, lakini pia wajane wanaoachwa na viongozi wetu. Tutakwenda kuifanyia mapitio na tuone tunakwenda kuiangaliaje. Kama mnavyofahamu kwamba tulikuwa na rais wa awamu ya tano ambaye matakwa yetu ilikuwa tukae naye jinsi tulivyojipangia kwenye sheria zetu, lakini kwa kudra na matakwa ya Mungu haikuwezekana hivyo. Hivyo niahidi ofisi yangu, ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, mwanze maandalizi ya kumkamilishia haki zake naye kama sheria inavyotutaka.
Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kitendo cha leo kwa serikali unayoiongoza cha kunikabidhi nyumba hii. Imeelezwa vizuri, si kwa upendeleo, bali ni kwa stahili yangu kama rais mstaafu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Nashukuru serikali kwa moyo wa upendo kunijengea nyumba hii kubwa na nzuri. Ni kubwa kiasi kwamba mpaka na mwingine natishika, lakini mwanadamu unapokea kile ulichojaliwa na kile wenzako wamekufikiria kwamba wakutunuku. Natoa pongezi za dhati kabisa kwa mtangulizi wako hayati John Magufuli kwa uamuzi wake wa kunijengea nyumba hii. Najua ni haki yangu ya kisheria, lakini kukumbukwa, kujengewa ni kitendo cha upendo. Mngeamua kutokujenga sasa, nisingewauliza, ningeendelea kusubiri. Tunashukuru mmenijengea, basi Mwenyezi Mungu atawalipa kwa moyo wenu wa upendo na ukarimu wenu. Asanteni sana tena sana.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa nyumba ya Rais mstaafu ni utekelezaji wa sheria ya mafao ya viongozi kifungu cha 12 cha sheria ya mafao ya hitimisho la kazi kwa viongozi wa siasa sura ya 225 na ya marejeo ya mwaka 2020. Mheshimiwa Rais, wakati tunapitia sheria hii, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria ambayo tulifanya kazi kubwa ya kupitia sheria hii. Na lazima tukiri, wakati wa sheria hii ilipoletwa ndani ya bunge ilikuja pamoja na sheria mbalimbali nyingi. Kwa hiyo ipo haja, Mheshimiwa Rais, kuendelea kuipitia sheria hii pamoja na kanuni zake ili ziweze kuendana na hali halisi ya kila wakati. Kwa mujibu wa sheria hii, Mheshimiwa Rais, pamoja na stahiki zingine za matunzo ya viongozi wakuu wastaafu, imeelekeza kila rais anayestaafu kujengewa nyumba ya kuishi yenye hadhi ya urais. Busara nyuma ya sheria hii, Mheshimiwa Rais, ni kutambua kuwa hadhi ya rais haiondoki kwa rais kuondoka madarakani. Hata baada ya kutoka madarakani, marais wastaafu wanaendelea kuwa ni taswira ya nchi, sehemu muhimu ya historia ya nchi na viongozi wa kijamii. Kutokana na sifa hizo na umashuhuri wao, huendelea kuvuta wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Hivyo wanastahili kuwa na makazi mazuri yanayoakisi hadhi, heshima na haiba yao hiyo. Mheshimiwa Rais, utakubaliana nasi kwamba waheshimiwa marais wastaafu wamefanya kazi kubwa sana ya kuiongoza nchi yetu. Wamejitoa kwa ajili ya nchi hii kwa moyo wao wote. Taifa limewafilisi muda wao adhimu wa kufurahia wao Na kuishi pamoja na familia zao, ulezi wa watoto wao na hata shughuli za maendeleo ya familia ikiwemo ujenzi wa nyumba zao binafsi. Ndiyo sababu wanapostaafu tunawafidia japo kwa kiasi kidogo ambacho kwa kweli bado hakilingani na mchango mkubwa wanaotoa kwa taifa hili. Kuwajengea nyumba ni sehemu tu ya shukrani kwetu kwao, yani token of appreciation. Mheshimiwa Rais, nyumba unayokabidhi leo ni nyumba tatu kukamilishwa na Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Tayari ofisi yako imekwisha kabidhi nyumba za marais wastaafu watatu. Nyumba ya Rais wa awamu ya pili, Rais Ali Hassan Mwinyi, na hayati Rais Benjamin William Mkapa ambazo tayari zimekwisha kabidhiwa, pamoja na nyumba ya Baba wa Taifa ambayo ilikabidhiwa na Jeshi la Wananchi la Tanzania